Kwa pamoja, kila siku tunatazama Sport Corner na BVP.
Yes, nakukaribisha tena kwenye Sports Corner ya BVP Online TV. Tuko hapa kukuletea tena habari za kimichezo, ratiba ya michezo mbalimbali ambayo itaendelea leo, lakini pia matokeo ya siku kadhaa za nyuma yaliyopita utayapata pia hapa hapa kwenye BVP Sports Corner. Kukuletea yote haya, timu imekamilika vizuri kabisa. Hapa pembeni yangu ni Rashid Mohamed Juma, mimi ni Telaki Sule. Ungana na sisi kwa dakika hivi kadhaa ambazo tumekuandalia madini kwa kupatia wewe kuhusiana na michezo, na bila kupoteza muda, unafahamu zipo kona tatu kama kawaida na hakijawahi kubadilika hicho kitu. Kuna kona ya kitaifa ambapo unazipata zote za kitaifa za kimichezo, ikiwemo ratiba, matokeo, habari nyingine mbalimbali kuhusiana na michezo zinazotokea nchini Tanzania. Lakini pia kuna kona ya kimataifa ambapo hapa pia tunaangazia ratiba na matokeo mbalimbali huko nje ya mipaka ya Tanzania. Vile vile habari mbalimbali kuhusiana na michezo, bila kusahau kona ya tatu ambayo ni kona ya kiuchambuzi. Ndani yake tunatizama historia mbalimbali zinazokumbuka kwenye tarehe kama leo, unafahamu tarehe 30 mwezi wa 6 leo. Lakini vile vile tunachambua game ambayo tutaiona, tumeandalia kuichambua kama ni game au kama ni mchezaji kama mchezaji. Sasa leo yapo mengi pia kutakuja kuyatizama, lakini tunaanzia nyumbani kwenye kona ya kitaifa. Hapa napo yako kadha wa kadha, lakini unafahamu leo FA itakuwa inaendelea siku ya leo na ratiba atatutajia hapa Bwana Rashid Mohamed, alafu tutakuja kuangalia michezo mingineyo.
Yes, ratiba ya leo hatua ya robo finali FA Cup Tanzania bara ni mapema saa 10 Namungo na Alliance. Vile vile saa 1 jioni kutakuwa na Yanga na Kagera Sugar moja kwa moja. Itakuwa ni mchezo ambao kimsingi unaweza kuwa kama mchezo wa taswira kama ya ligi kuu, kwa sababu timu zote zina quality ya ligi kuu na zote ziko kwenye ligi kuu. Yanga watakuwa wanajiuliza kutafuta kikombe pekee ambacho kinaweza kuwapeleka uhakika na kuwapatia uhakika moja kwa moja wa kushiriki michuano ya kimataifa mwakani, ambao ni status kubwa ya klabu ya Yanga kwamba huwa ni timu ambayo mara nyingi inajitahidi sana kwenye msimu walau isikose nafasi ya kuhudhuria michuano ya Afrika kimataifa.
Lakini vile vile nimeiona kauli pia ya kocha wa Yanga Luke Aymby, anasema yeye amepata mbinu mpya ya kuweza kuwakabili Kagera Sugar kuelekea mchezo wa FA leo, kwa namna ya kuweza kuwafunga Kagera Sugar.
Ndio. Yeah. Kumbuka kwenye Premier League waliwaka tatu na Mhilu alikuwa mbaya sana siku hiyo. Hope kwamba hata kuwa mbaya siku ya leo kwa klabu ya Yanga ambayo inajiuliza uliza namna ambavyo inaweza ikafika mbali zaidi kwenye hatua kama hizi. Of course, michuano kama hii hata kwa klabu ndogo, kwa sababu ni michuano ya knockout ambayo hakuna fursa ya kupiga game nyingine, ni game moja. Unaweza kufanzi timu yote ikashinda, lakini kwangu mimi Yanga wana nafasi zaidi kulingana na uhitaji, status ya klabu ya Yanga, vile vile uwezo wa kushinda mchezo dhidi ya Kagera wanao, kwa sababu hata matili wanawazidi, japokuwa kwenye soka matokeo mengine yote yanaruhusiwa, na tutakuja kushuhudia miongoni mwa mechi bora sana za michuano kwa sababu klabu ya Jangwani kama tunavyojua nguvu saizi inabidi tuelekezwe huko na kwenye nafasi ya pili pale kwenye ligi ambapo wanachangia na wanagombania nafasi na timu kama Azam, Obvious na Namungo ambao watakuwa waki entertain Alliance saa 10. Alliance na wao wana fursa ya kufika kwenye Dreamland ambao walifika miaka kadhaa iliyopita baada ya kufika hatua ya fainali ya mchezo wa FA kutoka kanda ya Ziwa. Ni miongoni mwa timu ambazo zimebakia moja kwa moja kwenye michuano ya FA kutokea kanda ya Ziwa, kitu ambacho ni kizuri vile vile kwa wana kanda ya Ziwa. Na vile vile ukiangalia kwa fomu ya Namungo, obvious utaifanzi kwa sababu mchezo wenyewe unafanyika nyumbani kwa Namungo kwenye stadium ya Kassim Majaliwa pale, na maana moja kwa moja nafasi kubwa ya ushindi unaweza kupatia Namungo, japokuwa Alliance kwa hivi karibuni wamefetch point nyingi kwenye ligi na inaonyesha kama mapumziko yamewasaidia zaidi kuliko timu yote. Mwalimu Kesi Mzirai anaendesha shughuli yake vizuri sana, na hiyo imepelekea mpaka saizi Alliance wanafikiria kwamba huenda ndani ya mechi mbili tatu ikiwa watapeleka za ushindi zote, wanaweza kujikuta wanajaribu kupatilia bye bye kabisa kwenye mkasa ya kushuka daraja kwenye ligi kuu Tanzania bara ambayo itakuja kuendelea weekend. Lakini kufikia hapo kwenye swala zima la FA Cup, unaweza ukaona tu uhitaji wa timu ambazo zimeingia. Zipo vile vile timu za madaraja ya chini ambazo tutazungumzia kesho, ambazo zitacheza siku ya kesho, na Simba vile vile atakuwa akicheza na Azam siku ya kesho. Majira ya saa 1 mchezo wa Simba usahau kama ilivyo Yanga leo mapema itakuwa inapigwa game ya wale wengine ambao tutakuja kuwazungumzia, lakini kwa game ya Simba na Azam ambayo ni hatua ya robo finali, na ndio itakuwa game ya round ya michuano, kwa maana game bora robo finali itakuwa ni hii hapo.
Bwana Engineer Hersi Said, huyu ni mjumbe wa kamati ya usajili wa Yanga. Yeye ana maneno, naomba ninukuu maneno yake anayosema kuhusiana na mambo ya usajili. Yeye anasema, nasisitiza kwa kusema Yanga hata sasa ikitaka mchezaji kutoka TP Mazembe Au AS Vita tutamleta. Sisi sio kama klabu zingine, watu wasishangae, kuna wachezaji kutoka upande wa pili pia watakuja Jangwani. Mwisho wa kunukuu. Huyu ni Engineer Hersi Said kutoka kamati ya usajili ya klabu ya Yanga, naongea maneno haya, anasema wasishangae pia watu kutoka upande wa pili wakaja. Na ukizungumzia upande wa pili wa Yanga automatically unazungumzia wapinzani wao wa jadi Simba Sports Club ambao ni mabingwa actually wa Tanzania bara kwa msimu huu tena.
Wakahamia wapinzani wa jadi wa Simba. Yes. Yes, congratulations kwao na nilikwao Simba baada ya kubeba ubingwa wao ambao mi binafsi na uhesabu ni wa 21, na ni kweli wa 21 kwa sababu walikuwa na 19 kabla hawajabeba hizi mara mbili zilizopita. Na maana ni ubingwa wa 21 bakiza Yanga bingwa sita waifikie, lakini yuko sahihi kusema wanaweza kusajili mchezaji, lakini je, wanaweza kumtoa kwenye lineup ya Simba moja kwa moja? Kwa sababu Simba wana wachezaji wengi, wengine wako kwa akiba pale nao bado ni wazuri tu. Of course najua inajulikana kama Yanga ni mpinzani wa Simba kila nyanja, kuanzia kwenye mashabiki, kuanzia ukielekea viongozi na kila kitu chao. Unaweza kuona hata kuna baadhi ya viongozi wa Yanga tayari washaunanga ubingwa wa Simba na kadhalika, nayo ni sehemu ya tambo zao na majigambo. Wazalamo hao wanaoishi mitaa ya Kariakoo na Jangwani wana maneno kweli kweli, lakini kuja kushuhudia hapo Yanga ina kiu ile ya kupata mafanikio, na inawezekana hata wachezaji wengine wakaangalia changamoto mtaani. Obvious wewe unafanikiwa, ndio Simba ni stability kubwa, lakini je, kuna wachezaji ambao labda hawafurahishwi na mwenendo wa Simba hasa kwenye swala zima la wao kama wao kucheza. Unajua timu inaweza kana fanya vizuri, lakini wewe haupati nafasi ya kutosha na ni mchezaji mzuri, watu wanaweza kufikiria kwamba moja kwa moja uhamie klabu nyingine ambayo ni njano, nusu ya njano ambayo inazitenganisha hiyo mitaa miwili ndio itaja.
Yes, na Engineer Hersi Said kama hujasahau yuko pale GSM, ni mwakilishi kutoka GSM ambao ni wadhamini wakubwa wa klabu ya Yanga. Pengine labda huenda anaona mpunga ambao uko pale GSM na kupelekea kiburi cha kusema yote haya. Sisi yetu ni macho na masikio. Nikupe break fupi, tutakaporejea tutakuja kukujuza kuhusiana na kona ya kimataifa pia yako mengi huko yaliyojiri.
Kwa pamoja, kila siku tunatazama Sport Corner na BVP.
Yes, na hivi sasa ni Sports Corner na ni kipengele cha kimataifa. Hapa tunakuja kuziangaza zote ambazo zimetokea huko nje ya mipaka ya Tanzania, na nataka nianze moja kwa moja na issue za wachezaji kuongeza mikataba, lakini pia usajili. Nikiangalia pale PSG, namuona beki huyu, beki wa kushoto Layvin Kurzawa amesaini kandarasi mpya PSG ambao itamfanya kusalia klabuni hapo mpaka mwaka 2024. Ameongeza kandarasi bwana, naona amekuwa na mambo makubwa sana mpaka PSG kufikiria kuendelea kumuongezea kitanzi.
Ndio, miongoni mwa sehemu ambazo PSG wana struggle ni kwenye ulinzi, hasa beki kiongozi, lakini wamekuwepo hapo sehemu ya timu na vivyo kina Thiago Silva nao wamekuwa wakiongeza mikataba mara kwa mara. Hii inaonyesha PSG wanajijenga katika misingi ya ushindani na uzoefu kwa kutomwachia mchezaji mwandamizi ambaye amekuwepo hapo kwa season kadhaa zilizopita. Ina maana moja kwa moja anaweza kuwa mwenyeji hata kama usajili mwingine anaweza kufikiria PSG kufanya kwa nafasi ya ulinzi, anaweza akawa ni miongoni mwa waonesha njia.
Yes, na Loic Remy unamkumbuka huyu mjomba.
Ndio.
Huyu jamaa bwana anatarajia kufanya vipimo vya afya weekend hii kujiunga na klabu ya Benevento ya Italia.
Yes.
Na anatokea Lille ya Ufaransa. Huyu jamaa alikuwa anakipiga pale Lille, anatarajiwa kusaini mkataba wa miaka 3 na Benevento. Namkumbuka lakini mwamba akiwa EPL.
Namkumbuka ndio, aliwahi kuwafunga goli fulani Wigan ilikuwa miongoni mwa mabao bora sana. Wakati ule alikuwa akijulikana kama Thierry Henry mpya, sijui ilikwenda wapi ikashindikana kuwa Henry, lakini unaweza kugundua majeruhi na timu ambazo alikuwa akizihitaji kucheza hazikuwa kubwa sana kwa wakati ule. Unaweza kugundua tu maisha yameenda kasi sana. Kwa hivi sasa yuko Lille na kuja kufikiria kwenda Benevento ya Italy ambao kimsingi inashiriki Serie A, miongoni mwa ligi bora sana kwenye mwambao wa ligi tano Ulaya.
Ipo ligi kuu hiyo Benevento.
Ndio. Ndio.
Na mshambuliaji wa Nigeria bwana huyu na Lille Victor Osimhen. Yeye ameshinda tuzo ya Marc Vivien Foe ya mwaka 2020. Tuzo hii huwa hutolewa kwa mchezaji wa Afrika aliyefanya vizuri ndani ya ligi kuu ya Ufaransa, Ligue 1 Le Championnat. Sasa jamaa huyu mchezaji wa Nigeria amepewa hiyo tuzo. Tuzo ya ilibatizwa jina la Marc Vivien Foe kwa heshima ya mwamba huyu ambaye amewahi kutisha kunako miaka hapo ya 2000 na.
Kwa attribute yake. Sawa sawa. Yes. Unaweza kuona tu ule uhitaji wa Mwafrika kuini tuzo nyingine ya jina la Kiafrika moja kwa moja bwana kutoka Nigeria. Nigeria ina talanta nyingi sana kwenye mchezo wa mpira kiasi kwamba ukianza kumention unaweza kusema well ni kubwa. Na sasa pale kwenye Ligue 1 kuna watu wengi sana wa asili ya Afrika na Waafrika wenyewe wanacheza pale. Kwa hiyo kuwa miongoni mwa wachezaji hao amefanya shughuli kubwa kweli kweli.
Yes, na Habari nyingine ni kuhusiana na Barcelona na Juve. Wao wamefikia makubaliano na vilabu hivi vyote viwili vimekwisha kuthibitisha kwamba viungo wao hawa ambao wamebadilishana ni kiungo Arthur Melo wa Barcelona kwenda upande wa pili Juventus, wakati wao Barcelona wakimchukua Miralem Pjanic kutoka FC Barcelona na kwenda upande wa pili kutoka FC Juventus kwenda upande wa pili Barcelona.
Ndio.
Dili hili linafanyika hivyo. Ukiangalia umri wao ni tofauti ya watu, kuna mmoja bado anaonekana ni kijana, mwingine ndo maji kama vile anaenda kutupa mkono. Vile vile upande wa pili wanachukua kijana, sijui ni nani atakuwa amelamba dume kwenye sajili hii, wote wanaonekana ni viungo wazuri.
Ni jambo la kusubiri na kuona kwa sababu hata kuna aina za uchezaji wakijaribu kufanana, lakini Miralem uzoefu alionao ni mali, lakini vile vile damu changa ya Arthur inaweza kuwa mali, lakini ukiangalia Arthur anaondoka kama Mkhitaryan alivyoondoka Manchester United, hana namna tu ya kusema nibakie hapa, kwa sababu obvious huwezi kujilipa mshahara mwenyewe, lazima uangalie sehemu ambapo ajira itakupatia amani ya kufanya kazi kwa amani zaidi. Lakini ukiangalia kwa upande wa pili, Miralem shabiki wa Real Madrid, moja kwa moja aenda kuchezea FC Barcelona, ana point to prove. Lakini ukiangalia kwa list ya wachezaji wa Barcelona ambavyo umri umefikia, sidhani kama ilikuwa ni addition ambayo inahitajika sana, na unaweza kuona inasadikika miongoni mwa wanachama wa kudumu wa chumba cha kubadilishia nguo cha FC Barcelona hawajaipenda kabisa hii transfer, japokuwa mchezaji mwenyewe anaonekana kama ni mkali, kwa sababu alitarajia mabadiliko kwamba wakina Arthur, wakina Puig wanakuja waweze kuungana kama vijana wakina De Jong moja kwa moja wanyenyue Barcelona mpya. Lakini ukiangalia robo tatu ya timu ya Barcelona ina wachezaji wa kuanzia miaka 30 kwenda juu, wakina Vidal, wakina Sergio Busquets, Messi, Suarez, unaweza kuona wakina Ansu Fati ndo hawa wanakuja, watakuwa ungane na damu changa, lakini vile vile huwezi kumkataa mchezaji kwa sababu inaweza ikawa tofali Kongo kwenye ukuta wa midfield wa FC Barcelona.
Na sijui mkurugenzi wa ufundi wa FC Barcelona Eric Abidal ni nini anakiwaza kichwani kwake, kwa sababu nitarajia ataleta vijana wengi ambao watakuja kuwa tishio kwa muda mrefu zaidi kuliko hawa wazee wanaokuja hivi sasa ambao najua wakitumika sana msimu mmoja miwili alafu pancha na tena process za kutafuta wachezaji wengine. La Masia sijui inaelekea wapi, kwa sababu kuna watu kama kina Ansu Fati wameibuka pale, kina Puig sijui wanaelekea wapi. Sijui Barcelona wanawaza nini na sijui ni nini ambacho wanatarajia huko mbeleni. Tukiachana na hiyo bwana, Andrea Pirlo kiungo machachari, midfield maestro kutokea pale Italia.
Wenyewe wanamuita Regista.
Inasemekana msimu ujao anarejea Juventus, lakini safari hii sio kama kocha, sio kama mchezaji, I mean, ni kama kocha wa under 23 pale Juventus.
Yes, anaheshima kwenye miji yote ya Italia, miongoni mwa washindi wa World Cup 2006 pale Ujerumani. Andrea Pirlo anajulikana vile vile kwa mafanikio yake ngazi ya klabu kwa akiwa na AC Milan, ubingwa wa Ulaya moja kwa moja, title za Scudetto mara kadha wa kadha, zaidi ya Scudetto 3 anazo. Ina maana ni mchezaji mwandamizi akiwa kama mchezaji, na saizi anatakiwa kupeleka ujuzi wake katika ukocha ambavyo inaweza ikamlipa vile vile, kwa sababu tunakumbuka na tunaelewa kwamba katika Italy unaweza ukacheza mpira kwa mafanikio na bado ukawa kocha tu mzuri.
Naam, na ukiachana na hilo, hapa tunayo pia ratiba leo ambayo itapigwa ya EPL hapa nchini Uingereza. Kuna game moja ambayo itapigwa ambayo tutakuja tuiangalie kwenye uchambuzi pale, ni Brighton dhidi ya Manchester United. Mishale fulani ya saa 4:15 kwa saa za Afrika ya Mashariki. Game hii itakuwa inapigwa pale katika dimba la hawa jamaa Brighton. Itakuwa ni game ambayo itakutanisha Mbabe ambaye naweza kusema ametoka kumpiga Arsenal bao 2, akaja kucheza game nyingine hapo sasa anakutana na Manchester United. Manchester United ambayo inaonekana ina Paul Pogba, Bruno Fernandes ambao kama vile wameanza kuwasha moto. Brighton wataweza kupita hapa, watafanya yale waliyofanya kwa Arsenal, na kuja kuyatizama hapo kwenye uchambuzi muda si mrefu. Mimi nikupe tu break fupi ya kupata maji kidogo, utakaporejea tutakuja kuangazia kwenye uchambuzi na historia vile vile yapi ambayo yamejiri.
Kwa pamoja, kila siku tunatazama Sport Corner na BVP.
Yep, nikukaribishe tena kwenye kona ya tatu na ya mwisho ambayo ni kona ya kiuchambuzi katika Sports Corner ya BVP Online TV. Unafahamu hapa huwa tunayo pia mengi ya kukujuza, lakini kabla, habari ambayo naipata kabla sijaenda mitamboni ilikuwa ni kuhusiana na Manchester City. Man City wao inasemekana kwamba wanafikiria kuhamishia nguvu zao katika kumtaka kiungo kwa Aston Villa Jack Grealish, huyu ambaye amekuwa akiwindwa sana na Manchester United. Sijajua Guardiola anafikiria nini, tutakuja kuangalia zaidi huko mbeleni.
Anafikiria kupika pilau, maana sio kwa viungo.
Na sasa twende kwenye tarehe leo tarehe 30 Juni, tunakumbuka nini kwenye historia katika miaka kadhaa nyuma iliyopita?
Tarehe kama leo mwaka 1996, yani tarehe 30 Juni, Mwaka 1996 fainali ya michuano ya Ulaya ngazi ya mataifa almaarufu kama UEFA Euro, timu ya taifa ya Ujerumani iliifunga timu ya taifa ya Czech 2-1, Oliver Bierhoff akipata mabao yote kwa timu ya taifa ya Ujerumani. Timu ya Czech Republic iliwaka hapo 2-1 na Wajerumani wakawa wamebeba Euro hiyo. Tarehe kama ya leo mwaka 2002, yani Juni 30 mwaka 2002, Ronaldo Luis Nazario de Lima ama Ronaldo de Lima alifunga mabao mawili yaliyowezesha Brazil kushinda 2-0 dhidi ya Mjerumani, mabao ambayo kimsingi alipatia ubingwa wa tano wa Brazil katika historia ya michuano ya kombe la dunia, ikifanya ndio nchi pekee kuwahi kubeba ubingwa wa dunia kwenye michuano ambayo imefanyika nje ya Ulaya, nje ya mabara mengine. Wakati huo ilikuwa inafanyika mara kwanza bara la Asia.
Naam.
Mpaka kufikia hapo kwenye historia tunakuwa tumemaliza.
Yes, kama hapo ndio kwenye historia umeyapata hayo, na sasa ni kipengele cha uchambuzi. Uchambuzi leo tunaiangazia game itakayopigwa leo usiku mishare ya saa 4:15 ambapo klabu ya Manchester United inasafiri kwenda kule ambako wako Brighton and Hove Albion, watakuwa wanakipiga pale katika mishare ya saa 4:15, na nataka tuiangalie. Tukiangalia Manchester United sioni sana kama watabadilisha kikosi kilichocheza dhidi ya Sheffield, acha FA dhidi ya Norwich. Kuna baadhi ya wachezaji walipumzishwa wakaingia baadaye kuja kumaliza shughuli baada ya Norwich kuonekana kama vile kukomaa kweli kweli. Naiona ikiingia na kikosi kile kile, golini De Gea, mabeki ni wale wale, Harry Maguire, Lindelof, Aaron Wan-Bissaka, lakini Luke Shaw upande wa kushoto, katikati namuona Matic akiwa anawalinda Pogba na Bruno Fernandes nyuma kidogo, na mbele ni wale wale wanasema the new attacking trio ya Anthony Martial, Marcus Rashford na Mason Greenwood.
Ndio. Yes.
Na sioni kama ataenda tofauti na hapo Ole Gunnar Solskjaer, kwa sababu walimpa kitu kwenye mechi ya Sheffield. Nategemea pia huku watampa kitu dhidi ya Brighton ambao walimlindia Arsenal kweli kweli. Na ubora wa Brighton uko wapi kiasi cha kumlilia Arsenal, na pengine labda anaweza katumia ule ule kukomaa na Man United?
Siri kubwa ya hizi timu zinapocheza dakika 10, 15 mpaka kufikia 25 pale wanakuwa washakusoma, na ukiangalia chini ya mwalimu Graham pale moja kwa moja unaweza kuona Brighton ni timu ngumu sana kuifunga, japokuwa sio kwamba haifungiki. Inatoa mianya mingi obvious. Na wana mchezaji ambaye ni shabiki wa Carlos Tevez, Bwana Maupay yule ambaye alimuumiza golikipa wa Arsenal bila kukusudia wakati ule. Sasa Brighton kama unataka kuwashinda inabidi moja kwa moja uwawahi kwa kupata bao na ikiwezekana mabao, kwa sababu nakumbuka walipiga comeback dhidi ya Arsenal. Lakini ukiangalia timu ya Brighton, ukiangalia labda wakina Trossard wale moja kwa moja pale katikati ndio wakina Aaron Mooy, huwezi kuona kwamba kwa tofauti.
Kina Moy
Tofauti yao ni kwamba kwenye ulinzi kidogo wana watu, mtu kama Lewis Dunk yuko pale, wakina Montoya watakuwepo pale kuifanya hiyo shughuli. Lakini kiukweli United obvious wana mengi sana ya kuweza kujifanya wakashinda mchezo, na kudraw point kwa United ni faida kwa Chelsea ambao watakuja kucheza mchezo wao wa ligi ndio dhidi ya West Ham United, na ukiangalia mchezo ni mgumu tayari.
dhidi ya West Ham United
So Ole Gunnar hawezi kuafford kuacha point mezani yoyote, inabidi apate pointi tatu kama zinavyohitajika na moja kwa moja arejea. Wakati huo Brighton inajaribu kujinasua na mkasa wa kushuka daraja, sababu na yenyewe iko katika list ya timu ambazo unlikely inaweza zikashuka hata siku ya mwisho wa msimu, kitu ambacho hawezi kukihitaji. Sasa itakuwa ni miongoni mwa mechi ambazo zitavuta hisia za mashabiki wengi nchini Uingereza. Lakini kwa faida ya mtazamaji vile vile, kesho kuna EPL zingine zitapigwa. Kina Arsenal hapo watakuwa wakiwaburudisha Norwich, na kama ulivyosikia kina West Ham na Chelsea, kuna game kibao zinakuja za Premier League. Lakini kwa leo tulichagua game ya United.
ambazo tutaziangalia zaidi kesho.
Ndio.
Na kimahesabu ukiangalia United anapambania kweli nafasi ya 4, Brighton anakomaa kushuka daraja kwa sababu hakuna aliyethibitisha kwamba tayari watatu wameshapatikana wa kushuka daraja.
Ndio.
Ukiangalia timu ya Mbwana Samatta, Aston Villa wakiwa nafasi ya 19 pale wana pointi zao 27.
Ndio. Ushindi mara mbili tunabadili taswira nzima ya.
Ukishapata ushindi kadhaa tu pale tayari umepanda mpaka nafasi ya 16 huku pengine, na aliye pale juu kushuka chini. Na kimahesabu haraka haraka EPL huwa ukifikisha pointi 40 ni kama vile umejihakikishia wewe tayari daraja halikuhusu tena.
Ndio.
Nikiangalia club kama Norwich, Bournemouth na Everton sidhani kama washafikisha 40.
Everton wako kwenye kupigania ile 10 ya kwanza, ndio.
Wako kwenye pigania ile 10 ya juu. Sasa ukifikisha pointi 40 kwenye EPL huwa ni kama vile umejihakikishia kutokushuka daraja. Ukiangalia wote ni 27 mpaka mwenye 38 bado ana uhakika kama yeye atasalia katika ligi kuu ya Uingereza au itakuwa ni bye bye.
Kwa sababu michezo sita kuna timu na pointi 27, obvious inaweza ikawini zote na then 45, ndio.
Naam. Tayari anaweza akafikisha 40 na kitu huko point. Kwa hivyo Bado vita ni ngumu kwelikweli.
Angalau tuna uhakika Arsenal haitashuka daraja kwa sababu washafikisha pointi 43.
Yeah, ana 40 na kitu. Yes. Bado ni ngumu kwelikweli.
Waweza kufikiria kupiga 46 pale basi unakuwa salama.
Yes. Kwa hiyo bado issue ni ngumu kwelikweli kwenye EPL kwa sababu bingwa tayari kashajulikana. Vita iliyopo kubwa ni top 4 na kutokushuka daraja. Bana, sisi hatuna la ziada mpaka hapo. Tunakushukuru sana ambaye umekuwa na sisi na kukuambia endelea kusubscribe na kuwajuza wengine kwamba kuna kitu kinaitwa BVP Production humu ndani. Ni online TV ambayo unakuwa unapata vitu mbalimbali, unapata habari, breaking news, unafahamu kama ile ajali ilitokea Mwanza hapo mjini kati, ilikuwa wa kwanza pia kuipata kupitia hapa hapa, lakini mengi mengi mengineyo pia unakuwa unapata kupitia hapa hapa, ziara za Mheshimiwa Rais, mambo mbalimbali ya kisiasa, kijamii, michezo kama hivi hapa tuko, timu imekamilika vizuri kabisa, unayapata. Wewe unachokifanya tu ni kusubscribe na kuambia wenzio waendelee kusubscribe BVP Production na kubonyeza ile kengele ya notification ili kuwa wa kwanza kupata mzigo kila unapokuwa umepandishwa hewani. Mimi nilikuwa na mwenzangu Rashid Mohamed hapa, mimi naitwa Lucky Shule. Nakushukuru. Nyuma ya kamera ilikuwa kioperate ni Bwana Yusufu. Asante kwa kuwa nasi na tukupe mkono kwa heri mpaka kesho muda na wakati kama huu wa leo.
Kwa pamoja, kila siku tunatazama Sport Corner na BVP.